Tazama KTN Leo na Mashirima Kapombe.
Hujambo mtazamaji na karibu katika taarifa za KTN Leo, ikiwa ni siku ambayo Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka imetangaza tarehe ya uchaguzi mdogo katika eneo bunge la Othaya itakayofanyika tarehe 29 mwezi Aprili mwaka huu. Ni mojawapo ya taarifa tulizokuandalia, lakini kwanza tupate vidokezo.
Those who resist, bas waende kotini. Hata koti ikiwa award, it is cheaper for us to pay them off and get other people.
Ni sharti mkubali mishahara yenu ipunguzwe kwa 20% au mfunge virago, ndio kauli ya rais kwa wakuu wa mashirika ya serikali. Je, unajua deni linalomkabili kila Mkenya kufuatia madeni yanayolizonga taifa la Kenya? Msako mkali dhidi ya dawa bandia wafanywa jijini. Karibu mtazamaji, jina langu ni Mashirima Kapombe. Matumizi ya dawa zisizofaa au bandia zinaweza kuleta madhara zaidi kwa afya yako. Ili kukabiliana na suala hili, maafisa wa bodi ya famasia na sumu humu nchini waliandaa msako wa kuwakamata baadhi ya wamiliki wa maduka ya dawa wanaoendeleza biashara hiyo bila ya stakabadhi za usajili. Lakini kama anavyoripoti Francis Mtalaki, ni msako huu pia ambao ulifichua maficho ya wale wanaoendeleza biashara ya kuuza dawa za kuongeza nguvu za kiume pamoja na zile za kuboresha maumbile kwa wasichana.
You have not.
Wakati mwingine matumizi ya dawa zisizofaa au bandia hupelekea madhara zaidi kiasi cha kutishia afya na hata maisha.
The Kenyans do not know if this product is expired.
Kutokana na haya, bodi ya famasia na sumu nchini iliandaa msako kuwakamata wale wanaoendeleza biashara hiyo haramu.
Maiyũrĩte gũkũ matirĩ maraima nĩ ndawa maroya.
Mama huyu ambaye ni mwajiriwa tu alijipata pabaya pale maafisa walipobisha hodi na kupatikana amekuwa akijipatia mkate wake wa siku kwa biashara ambayo haijasajiliwa. Lake likibaki kumtafuta mwajiri wake angalau kujiokoa kwenye mtego usiokuwa wake.
The law does not allow you to advertise.
Kwa raia huyu kutoka Uchina, 40 yake ilifika na kubainika kuwa sio tu kujisajili, bali dawa anazotibu wagonjwa ni zenye maandishi na lugha ya Kichina. Hivyo basi kuzua hisia ni vipi mgonjwa atabaini dawa alizopewa na matumizi yake ni yepi.
Kenya good friends.
I know they're good friends.
China with Kenya help each other.
Yes.
We are not a thief. We are not bandits. You can't bother us for what? We are doctor. In Kenya, China, we help each other.
Maafisa hao hawakomea hapo, Abel Mutiso akijipata babaya kwa kuendesha biashara haramu ya kuuza dawa za kuongeza nguvu za kiume pamoja na zile za kuboresha maumbile kwa wasichana.
This is your advert.
Ni biashara ambayo imeonekana kunoga, kwani ilibainika kupitia risiti hizi kuwa yupo na wateja nje ya kaunti ya Nairobi. Dawa hizi zikimgharimu mtu kati ya shilingi 1500 na 7000.
So if you quantify what is the ingredient in that product, it's easy for us to analyze. But what we have seen here, the situation is that there's nothing there, there's no information. So even in terms of analysis, where do we start?
Tunataka kuhakikisha kila Mkenya akienda kwa daktari wa kienyeji amepata ile dawa ambaye inaweza kumsaidia.
Kulingana na maafisa wa bodi ya famasia na sumu nchini, visa kama hivi vimeongezeka na kuwataka Wakenya kuwa macho wakati wowote wanapofika kutafuta matibabu. Francis Mtalaki, KTN Leo.
Tukielekea mjini Mombasa, wasiwasi umekumba zaidi ya maskwota 10,000 wanaoishi katika ardhi inayofahamika kama Kwabulo mjini humo, kwani wapo katika hatari ya nyumba zao kubomolewa na kutimuliwa kutoka ardhi hiyo. Hii ni kufuatia agizo la mahakama ambalo limeamuru Inspekta Jenerali wa Polisi David Kimaiyo kuhakikisha kuwa maskwota hao wote wameondolewa. Hata hivyo, wabunge wa Mombasa wamepinga agizo hilo la mahakama. John Juma anaripoti kuhusu mgogoro huo wa ardhi.
Wasiwasi umewagubika, nyuso zao ni za uoga, wakijua fika nyumba zao zitabomolewa wakati wowote, kwani mahakama imetoa agizo kwa Inspekta Jenerali David Kimaiyo na kamishna wa kaunti ya Mombasa Nelson Marwa Kuhakikisha zaidi ya maskota 10,000 wameondolewa pamoja na nyumba zao kutoka ardhi hii ya ekari 87. Ajuza Mati wa Matere ni baadhi ya wakongwe ambao wameishi hapa tangu jadi.
Kila siku niwe mimi mbio tu mbio tu na shamba hili naambiwa limechukuliwa. Limechukuliwa na nani?
Japo ardhi hii imezozaniwa kwa miongo mingi, mahakama sasa imekata kauli kwamba ni milki ya kampuni ya Kensent. Lakini baadhi ya wabunge wa Mombasa wamesema hawataruhusu wananchi kutimuliwa wala nyumba zao kubomolewa, wakidai ni ukiukaji wa katiba, kwani maskota hao wameishi hapo kwa miongo mingi na itakuwa ukiukaji mkubwa wa haki za binadamu.
Ikiwa wewe umekuja na title deed ukapata watu wanaishi hapo, si ulikuwa unajua wanaishi? So mbona haki haijafanywa?
Tunajua sasa haitakikani kuwe na eviction yoyote, kuwe na demolition yoyote, wakati tume ya ardhi inatengeza sheria kuangalia mambo ya historical injustice na kuangalia zile shamba zilichukuliwa kiholela.
Wamekosoa serikali ya Jubilee kwa kutotimiza ahadi yake kwa maskota hao kwamba itasuluhisha utata wa ardhi hiyo ilivyo utata ule wa ardhi ya Waitiki Likoni. Wametahadharisha serikali kuu dhidi ya kubomoa nyumba za maskota hao.
The Inspector of Police General asijaribu kuja hapa. Hatutaruhusu mtu kuvunjiwa nyumba na family waende.
Kampuni ya Kensent inayomiliki ardhi hiyo inasema kuwa iliinunua mwaka 2004 kwa zaidi ya shilingi milioni 43 kutoka kwa kampuni ya National Assurance.
Licha ya gharama ya matumizi serikalini kupanda, hakujakuwa na uzalishaji wa kutosha kutoka kwenye huduma na mazao mengine, na kiwango cha matumizi kimeshinda maradufu kile cha maendeleo. Je, ilifikaje hadi gharama hiyo ikapanda? Na ni vipi serikali za nyuma zimekuwa zikijisimamia na matumizi yake? Ndio taswira inayochorwa na Ali Manzu.
Serikali ya Jubilee hutumia zaidi ya shilingi bilioni 538 kugharamia matumizi ya serikali. Kwenye idadi hiyo, asilimia 74 inatumiwa kwa mishahara huku asilimia 26 katika maendeleo. Hivi ndivyo serikali sasa imejipata taabani kutokana na gharama ya juu ya matumizi ya serikali na kupelekea wasiwasi miongoni mwa uongozi serikalini. Lakini ilikuwaje hadi kufikia hapa? Tatizo la gharama ya juu serikalini lilianza mwaka 2008 chini ya uongozi wa Rais mstaafu Mwai Kibaki. Kwenye utawala wake, Kibaki alibuni baraza la mawaziri wengi zaidi, kukiwemo na makatibu kadhaa katika wizara hizo. Ni hali iliyopelekea kutumiwa kwa shilingi bilioni 2 kila mwaka kugharamia chai, maandazi na maua, fedha ambazo kwa sasa zinaweza kutumiwa kununua mashine za utafiti wa magonjwa 2 kila kaunti, mashine 5 kila kaunti za kubadilisha damu na hata kujenga shule 5 kila kaunti. Na kuupalilia zaidi mzizi wa matumizi, serikali ya Jubilee ilionekana kurithi mbegu zilizopandwa na serikali ya nyuma kwa kuwazawadi baadhi ya wafuasi wake sugu ambao walishirikiana katika harakati za uchaguzi, ingawa idadi kuu walianguka. Licha ya baraza la mawaziri kupunguzwa, matumizi yalisalia pale pale, kwani wafanyikazi wa ziada walibuniwa majukumu.
Inatakiwa tuangalie mshahara kulingana na kazi ile mtu anafanya. Ndio tunasema hakuna mtu anasema tuna reduce mshahara yake. Ile tunafanya ni kuleta mshahara yako ilipe ile kazi wewe mwenyewe unafanya.
Licha ya uwepo wa sheria mpya, katiba haijapewa nafasi kuleta mabadiliko yanayohitajika katika kujumuishwa kwa wafanyikazi wa serikali kuu mashinani katika kaunti mbalimbali.
Kifungo ya 230, utaona Wanjiku alikuwa amesema tulipe mshahara kulingana na vile unafanya kazi na ile kazi unafanya tupime. Sasa ukikuja kwa serikali unaona ministries to reduce kutoka 42 tukaileta 18, lakini wale watu wale tunaita wafanyikazi wa serikali wale walikuwa kwa ile ministries 42 wote wanaendelea tu kufanya kazi kwa ile 18. Kwa hivyo
Hatua ya rais na naibu wake kutangaza kupunguzwa kwa mishahara yao kwa asilimia 20 imetajwa kuwafurahisha wafuasi wake, kwani walipokuwa katika hoteli ya Mlima Kenya, serikali ya Jubilee ilitumia zaidi ya mapungufu yao ya asilimia 20 na 10 kwa baraza la mawaziri. Je, serikali itaweza kujidhibiti ikiwa matumizi ni ya aina hii? Ali Manzu, KTN Leo, Nairobi.
Tukiachana na hayo, wanafunzi wa chuo kikuu cha Kisii hii leo walizua rabsha pale walipokabiliana na maafisa wa polisi wakilalamikia ongezeko la makao kwa shilingi 10,000. Kwenye makabiliano hayo, afisa mmoja wa polisi alijeruhiwa na ilhali baadhi ya wanafunzi walipata majeraha. Juhudi za maafisa wa polisi kutumia vitoa machozi ziliambulia patupu na kuwalazimu kuwafyatulia risasi ili kuwatawanya wanafunzi hao waliokuwa na ghadhabu. Raia walishirikiana na maafisa wa polisi kuwapa adhabu kali wanafunzi hao, wengine wao wakikamatwa. Kamanda wa polisi katika kaunti ya Kisii, Simon Kirago, amewaonya wanafunzi dhidi ya kujihusisha na ghasia. Mtazamaji, napumzika kidogo, usiende mbali, maana nitarejea na taarifa zaidi katika taarifa hizi za KTN leo. Katika kamusi ya leo tunaangazia neno ujira. Ujira ni mshahara anaolipwa mtu baada ya kazi. Mfano katika sentensi, wafanyikazi wa umma watapunguziwa ujira ili kupunguza gharama ya mishahara kwa serikali. Karibu tena. Rais Uhuru Kenyatta ametoa agizo kwa wakuu wa mashirika ya umma kupunguziwa mishahara yao, la sivyo waondoke mamlakani. Rais amesema serikali yake haitopuuza nafasi zinazoweza kutumiwa kumpunguzia mwananchi gharama ya maisha. Rais ameyasema haya katika kongamano la taifa la kujadili mbinu za kupunguza matumizi ya fedha za serikali. Zubeida Koome anaarifu.
Ni katika ufunguzi wa kongamano hili ambapo rais alipendekeza kuwa wakuu wote wa mashirika ya umma wafuate nyayo zake na naibu wake katika kupunguza mishahara yao kwa 20%, hii ikiwa ni mojawapo ya mikakati ya kupunguza matumizi ya fedha za serikali.
Because it is our job to formulate policy. And we expect them to do it. And failure to do so, I assure you, there are many Kenyans willing and ready to take up those jobs at that lower rate. They are.
Rais amesema mipango ya serikali katika swala hili sharti itimizwe ili kumwondolea Mkenya mzigo wa gharama za juu za maisha.
And those who resist, bas, waende kotini. Hata koti ikiwa award, it is cheaper for us to pay them off and get other people.
Isitoshe, akatangaza kuwa swala hili linamgusa kila mmoja na kuwa si la serikali ya Jubilee pekee, na hivyo kuonya yeyote mwenye nia ya kuweka siasa katika mpango huu.
Who really caused the immoral huge earnings? I'm looking at this and let me compare two individuals here. A university professor who is supposed to head research and do a good work, earning 160,000. But a member of parliament, 1 million. When it comes to job analysis, who is doing a better job?
That let us not make this debate a political debate. I see my brother over there, the chairman of Kenya National Union of Teachers. Habari yako ndugu yangu? Nisitoke hapa sasa uanze siasa. Na kuomba kwa heshima kubwa, ukijua ya kwamba tunaheshimu walimu, ukijua ya kwamba tunapenda walimu na tunashukuru kazi ambayo wanaifanya. But we must discuss this agenda.
Fauka ya hayo, rais pia ametaka hazina ya malipo ya uzeeni NSSF kuweka mipango itakayomfaidi anayewekeza nao, akisema mipango iliyopo kwa sasa haimfaidi mwananchi wa kawaida.
This is not the time to apportion blame that it was created by this sector or that government or the other. This is our country. History has given us the moment that we are here today, and it is in our best interest that we have this debate.
The wage bill is growing faster than how the economy is growing, and that can take us to a very serious situation. It is also faster than the population growth rate, which is 3%.
Ilivyo sasa, takriban shilingi bilioni 439 zinatumika kwa mishahara ya wafanyakazi wa serikali ikilinganishwa na shilingi bilioni 200 zinazotumika kwa maendeleo.
So in 1 year, just by creating the additional structures in government, we have increased our wage bill by About 15.4 billion shillings.
Na huku serikali ikiashiria matumaini kuwa huenda hatua hii ikazalisha matunda, wengi wanauliza, je, matunda hayo yatazalishwa vipi iwapo suala la ufisadi na matumizi mabaya ya fedha za serikali hayajathibitiwa? Zubeda Koome, KTN Leo.
Wanariadha katika eneo la Mwatate, kaunti ya Taita Taveta, wametoa kero zao kwa kile wanachodai ni kutowajibika kwa wasimamizi wa michezo katika kaunti hiyo. Licha ya mandhari ya kuvutia, eneo hilo halina chochote cha kujivunia katika riadha.
Karibu eneo la Mwatate, kaunti ya Taita Taveta, eneo lililo na mandhari safi ya mashindano ya riadha, japo wanariadha wa eneo hili hawana lolote la kusherehekea. Ama kweli uzuri wa mkakasi ndani ni kipande cha mti.
Watu hawakukimbia wakashinda na ile dakika zilikuwa zinatakikana, lakini vile walitutumia tumia, wengine walilipwa na wengine hawakulipwa, na si eti tulishindwa, sijui nini kilikuwa kimeendelea.
Tulipiga lundi hadi eneo hili na kukutana na riadha wachache wakijifua. Wengi wanasema usimamizi mbaya na ukosefu wa miundo misingi vimechangia kudorora kwa michezo eneo hili.
Kitu ambaye kinakuwa shida sana ni upande wa mazoezi. Nilikuwa nikipiga mazoezi ama nilikuwa nikifanya mazoezi wakati wa asubuhi na jioni, lakini sasa hii nimepunguza zoezi hizo, nimeanza kuwa nikifanya tu mwendo wa asubuhi, kwa sababu mwendo wa jioni natafuta daily bread.
Yamkini ufisadi umechangia kukua kwa riadha, huku waandalizi wakitaka kupewa kiinua mgongo kutoka kwa washiriki.
Sasa matatizo ni kwamba unajitayarisha kwa mwaka mzima kwa hizo mbio za Madoka Marathon ambazo zinafanywa kwa mwaka mmoja zinaisha. Sasa hiyo 10,000 ukipewa haitatosha chochote, hata kama ulikuwa namba 1 ukapewa 10,000 haitatosha chochote.
Ndiposa eneo lolote lile lijivunia katika michezo, washikadau hawana budi la kusema kwa kauli moja. Hassan Juma, KTN Michezo.
Pele ana imani mshambulizi wa Brazil Neymar atakuwa nguzo muhimu kwa nchi hiyo katika azma yao ya kutoa taji hilo. Pele aliongoza Brazil kutoa taji hilo akiwa na umri wa miaka 17, hali kadhalika miaka ya 1962 na 1970, na huku Brazil wakiwa wenyeji wa dimba hilo mwaka huu. Changamoto ni kwa mshambulizi huyu wa Barcelona Neymar kushamiri katika dimba hili, hasa baada ya kuonyesha umahiri wake hivi majuzi katika mchuano wa kirafiki dhidi ya Africa Kusini alikofunga mabao matatu, huku vigogo hao wa dunia wakitoa ushindi wa mabao 5-0.
Qui est le titre de l'athlète du siècle.
Tous les poils de sa barbe. Attendez, parce que j'ai deux. 1, 2, 3.